Tuzabaho tubikesha Imana n'amaboko yacu, tutabikesha abo mutekereza. Kandi abaduteye umugongo, abibesha ngo bazabaho.
Karibuni tena watazamaji katika TM TV ama Tuzabaho Mulenge TV. Wenye wako mchana tumesema habari ya asubuhi, wenye wako jioni tumesema habari ya jioni, kwa sababu bara la ulimwengu lina masaa tofauti. Tuko hapa studioni, tuna wageni tofauti wamekuja ili tuweze kufafanua mpira, ukombe la dunia na michezo ya timu ya Uingereza, Spain, France na Italian. Zote tutaweza kuzungumza pamoja. Hapa studioni ni mimi Nelson Masunzu, lakini niko na wenzangu tunashirikiana kila siku hapa studioni, na tena tuko na mgeni siku ya leo ili tuweze kufafanua tu hii mpira, kombe la dunia na transfer zenye ziko katika muda huu. Acha wajiongelee majina yao.
Kwa majina ya Mugisha Desire Rumenge.
Nami najiita Douglas Nyantenga.
Asibomana Freddy.
Asante sana watazamaji wenye wanatufuatilia kila siku hapa katika hii TV yetu. Tuko karibu kuanza ili tuweze kufafanua kidogo. Acha tuanze na ukombe la dunia. Bara hili kombe la dunia linashirikiwa Amerika, Canada na Mexico. Ili ukombe la dunia wanachezea nchi tatu. Sasa tunaanza na hii mipira yenye imechezwa leo na jana, hata yenye itachezwa kesho tutaweza kuzungumza katika hapa studioni. Acha tuanze na Desire Rumenge.
Acha tuseme kwa mchezo ya leo yenye ilikuwa inaunganisha England na DRC, ambapo England imepiga Congo bao 2-1. Hizo bao mbili zimepigwa na Harry Kane, mchezaji wa Bayern Munich Mwingereza, na hiyo ya Congo imepigwa na mchezaji wa Armenia. Freddy, wewe zako zenye umewachi ni gani?
Asante sana ndugu, acha tuendelee na gemu zenye zimeanza na asubuhi. Tuanzie kwa gemu ya France imecheza na Sweden. France imeshinda Sweden mabao 3-0. Gemu ya pili imechezwa asubuhi ni gemu ya Mexico imeshinda Ecuador bao 2-0. Gemu ya saa hii usiku ni ya England imecheza na DRC imeshinda bao 2-1. Sasa ndugu yangu hapa Douglas, unaona aje hii kombe la dunia venye inaendelea? Tuanzie kwa gemu ya France yenye imeanza ilicheza jana usiku.
Enyewe kusema kwangu timu ya France ni timu yenye ya kuangaliwa sana kwa hii kombe ya ubaya Afrika ya World Cup. Ni timu yenye saa hii ukiwekea asilimia 60 hatuwezi kosea. Kwa juu imeshajionyesha already wanahitaji nini kwa hii World Cup.
Lakini hawajapatana na timu kubwa yenye iko na wachezaji wazuri. Kuangalia kama timu zenye wamepatana hazina wale wachezaji wenye wana attack sana.
Tuwezi ongelea hiyo. Niambie timu gani kubwa inapatana na France? Kama gani? Tupe tu mfano.
Timu eh?
Sweden si timu rahisi.
Tupe mfano.
Sweden si timu rahisi.
Sweden, hebu ona mabao zenye wamefungwa.
Sweden yuko mbele iko na Isak. Eh?
Sweden iko na attacking poa, lakini sasa defense wako down. Ukiona venye mabao zenye walifungwa ilikuwa shida ya defense. So huko mbele wako sawa, hata kuanzia mid mbele wako sawa, lakini defense hawana kabisa. So France ikipatana na timu yenye ina attack vizuri,
Kama gani? Kusema kwangu kweli France wamepatana timu ya Norway. Na umeona jana imeuza mpira mzuri kwao na walifunga bao. Wakaanza kufunzwa raundi nyingine. Na hiyo tu timu yenye inaitwa Norway ipatana na France bado na kwa wanataki vizuri.
lakini kumbuka
Walipiga bao zao 5.
Kumbuka hiyo game ya Norway haikuwa na maana yeyote kwa France. France ilikuwa isha qualify, Norway ilikuwa isha qualify. Alafu wachezaji wa maana wa Norway kama namba 9 huko striker Haaland alikuwa bench, hakucheza 90 minute. Captain Odegaard alikuwa bench, hakucheza 90 minute. So wachezaji wa maana kwa Norway waliwapumzisha. Walikuwa wanaangalia game next wako na nani. So hapo huwezi sema ati sasa walishaini sana kwa Norway. Juu kikosi yote haikuwa ndani.
Lakini kuona vile Douglas anasema, hata mimi namuunga mkono, kwa sababu ukiona hii ukombe la dunia, kusema ukweli, hii timu ya France jameni, hata ukiona za kina Germany za kina nini zimeondolewa Netherlands, lakini ukiwa unaona hata wakati hii ukombe ya dunia ilikuwa inaanza, ukiona kidogo, ukiona tu mimi hata nilikuwa na support Germany,
Hebu mkumbushe ajabu.
Nelson, ulikuwa unasema uko nyuma ya Germany, sasa leo umeanza kusema
Ni sawa, lakini hata tukianza nilikuwa nasema tu mimi naona France, hii France inaweza beba hii ukombe la dunia, kwa sababu ukiona wako na wachezaji wako na haraka kwa uwanja, mara wako na experience.
Amekimbilia France.
Lakini wewe ukianza kusema ati wamecheza na timu rahisi, hakuna timu rahisi France amewahi patana nayo, hakuna kwa hii World Cup.
Na mimi naongezea kusema hakuna timu yote imeingia World Cup timu haina uzoefu.
Haina, hakuna rahisi.
Timu zote ni kuna uzoefu wa World Cup. Na kocha akipanga squad yake first 11 kukuweka pale amekuaminia.
Wewe utawin.
So usituambie oh Norway ilikuwa wachezaji wake wazuri walikuwa nje, hata ndiye alikuwa nje. No, kocha alianza the best players anajua watakimana na France.
Na France.
Lakini matokeo ikaenda venye wako wanatarajia.
Ndio.
Sasa game kubwa France hapo mnasema wamepatana naye ni gani? Mimi mbona sijaona
Anzia kwa Norway. Sweden. Sweden si timu kidogo. France imewagonga goli ngapi? 3-0.
Sweden ilichapwa mabao ngapi na Netherlands? Ilichapwa bao ngapi?
hiyo Netherlands yenye nasema silitolewa na Morocco. Hakuna timu rahisi hapo.
Imagine, na imetolewa Netherlands, imetolewa
Kila timu hapo ni ngumu.
Lakini Netherlands ilichapa Sweden bao 5 bila kwanza, clean sheet.
na Morocco ya Afrika. Yes, lakini sasa haina shida. Sasa Morocco si ndio imetoa Netherlands. Mbona Morocco imeshindwa kuchapa? Mbona Netherlands imeshindwa kuchapa Morocco?
Morocco sasa inaweza toa France hata.
Hakuna, acha zipatane.
Inaweza.
Tutaona. Bado
Morocco inaweza toa France.
Hapo mimi kivyangu siwezi ungana na Freddy kabisa.
Freddy
Mimi siwezi ungana. Kwa juu ukiangalia wachezaji wa France, wachezaji wa Morocco manze, hapana.
anasema
France kuna quality players ukiangalia.
Hapana.
Yeah, yes, France mbele.
Kwanza ukiangalia huko mbele, ukiangalia huko mbele.
Hebu angalia mid ya France.
Ukiangalia huko mbele kwanza.
Compare mid ya France na Morocco.
Kwanza sasa ukiangalia France huko mbele kama player wote wako na cup. Angalia Olise alichukua cup ya Bundesliga huko. Nani? Dembele alichukua Champions na akachukua ni yo Mbappe amesign, amejaribu, alikuwa top scorer wa Champions na amekuwa top scorer wa La Liga.
Mbappe amechukua nini? Amechukua nini?
So hiyo ni kuonyesha France maplayer wao watu wako na uzoefu na watu wanajua kenye wanataka kufanya kwa hii World Cup.
France iko mbele. Ndio.
Hata mimi natamani sana wapatane na Argentina tena, hii World Cup nyingine tena hii.
Tuone, hiyo ndio nilikuwa nawaambia.
Tuone hiyo.
Final.
Hiyo tu.
Sasa unajua ukiongelea mambo ya final, hizo timu hazitafika final.
Fred wewe.
Hizo timu haziwezi fika final.
Kwa kusema kwako wewe vile unaona. Kwa jua najua wewe, kwa jua wewe naona ni
Vile naona France mbele iko sawa, lakini mid ya France hakuna kitu hapa.
kwa jua wewe unajua Fred sometimes, unajua wewe ni fan wa Brazil, si ndio? Sasa
Bana.
Na Brazil hakuna mahali inaenda.
ni ukuuliza Brazil, utaniambia itafika finali, si ndio? Lakini ukiangalia Brazil yenyewe, hata hii game ya jana walishinda, ilikuwa
Hawangefika. Hiyo
ngumu sana hiyo kwa hiyo game. Yaani wamekuwa ku struggle.
Walicheza.
Lakini ukiangalia France, haja struggle.
Walicheza lakini.
Ya mimi kwa tu hivyo tu pole pole tu.
rahisi.
Ukiangalia bench ya France na bench ya timu zingine, bro, hapana. Pale ukiangalia kama jana na jana, Dua alikuwa nje. Ametulia tu, hana haraka. Next game atakuwa first 11. Si ndio? Bakao jana alicheza game, na ni hao alikuwa bench.
Plus Mateta plus Turami wote walikuwa bench.
Hiyo ni kuonyesha aje France hata Dembele akitoka, mwenye atakuja bado ni mzuri zaidi mwenye ametoka ndani.
Sawa, sijakataa hapo, attacking wako sawa, wako best, wako na mabest. Lakini tuongelee mid ya France.
Media France sio mbaya nikiangalia.
Tchouameni na Rabiot.
Sio mbaya. Media France sio mbaya ukiangalia. Coach kuweka first 11, that's ndio maana kocha ameanza Tomori kila game first 11.
Sio mbaya.
Kwa nini?
Ako na imani na yeye.
Hebu sawa, hebu compare mid ya France na ucompare mid ya Portugal. Gani kali?
Okay. Unajua?
Hapo tuko na Bruno, Vitinha na João Neves. Hebu compare na Tchouameni, Rabiot na Kante.
Okay, Portugal kuna mid mzuri sijakataa. Lakini attacking yao huko mbele ikuaje nayo? Usiangalie mid peke yake. Hata tukisemanga mpira uundwa kwa mid, mid ndio uunda mpira ya timu. Ni sawa mid uunda mpira ya timu, lakini unaona mpira upate attacking yake iko chini. Unasikia? France haina mid, lakini kuna attacking iko juu, iko juu sana.
Iko juu. Hapo hapo tunakubaliana, attacking ya France iko juu.
Iko juu.
Lakini mid ukicompare na timu kama ni Portugal, Portugal iko na mid wazuri.
Na tena mimi kitu inafanyika kwa France sana kabisa kusema kwangu tu. Ni teamwork.
Timu.
Teamwork.
Wanapenda
Anyone can score. Hawana ile ni selfishness ya mpira. Kwa hiyo ilifika kwa box nafaa kupiga. Hapana, hawana hiyo. Kwa space mzuri wanapatiana wanafunga mzuri. Ndio unaona saa hii Kylian Mbappe top scorer saa hii. Anang'ara kwa nini? Kwa juu wamesema mzee jamaa akiingia kama kuna nafasi ana mpira, anapata mpira.
Lakini player wa maana kwa hiyo squad yote mwenye anabeba France sasa unaweza sema ni nani?
Mimi kusema kwangu hakuna player mwenye tu wa maana kwa timu. Usai sababu kuna player wa maana kuliko mwingine. Wote ni wa maana, ndio maana wamewekwa hapo wachezaji wote. Usema mmoja ni wa maana kwa juu ampatia assist, huyu akafunga. Huyu mwenye alifunga kama angekuwa, angefunga.
Lakini kuna ule player mwenye wanasemanga huyu anabeba timu.
anabeba timu.
Sasa ukiona kwa hiyo squad ya France wanasema nani huyu mwenye anabeba timu?
Mimi sasa okay.
Akikosa timu ita struggle sana.
Mtu sasa mbeba timu kama sasa France, Kylian Mbappe. Niambie ni kwa nini? Mtu utapatia ball alikuwa katikati ya watu na atoke mbio yake vizuri na afunge. Ukwe tu swabe mbao.
Hapo umeharibu kabisa.
Kama jana ukiangalia, no, kama jana ukiangalia bao alifunga kama bao alifunga ilikuwa bao ya kwanza alifunga.
Hapo umeharibu kabisa.
Angalia game vile ilikuwa. Ilikuwa ni counter tu alipatwa game. Kaka watu pali aka enda mbio.
Mimi side yangu naona Olise ndiye anabeba timu.
Kabisa, Olise.
Olise ndiye anabeba.
Mbappe akikosa kwa hiyo squad, Olise akiwa atapeana assist, Dembele atafunga, Barcola atafunga, Doué atafunga.
Ndio atafunga.
Olise ndio maana.
Aniwaambie. Mtu kufunga unaweza kuwa the best, nakwambia Portugal kuna best mid mzuri.
Hata ukiangalia kama
Si ndio? They can give somebody assist. Si ndio? But mwenye anapatiwa assist ana defense ya kufunga, si ndio? Sasa hii kitu ileta kwa ya play kwa France. Mbappe, eh? Mbappe ako very sharp kwa hizo nini zake.
Ako sharp.
Mbio na unakuwa ni sawa bao zake. Hiyo ndio pekee inamfanya hiyo. Kwa hiyo ukiangalia sasa hii ako na bao 6.
Ya, na Messi ako na 6.
Na mimi nikiranga anaweza kuwa the best player kama sijaona vizuri.
Na ako na 6 na Messi bado, kumbuka Messi hajacheza game yake. Na kesho Messi akicheza anaweza score.
Okay, pia Messi.
Hata Mbappe mwenyewe alisema hivyo.
Pia Messi siwezi muunderrate.
Alisema hawezi sema yeye ndiye
Lakini Thierry Henry amesema Mbappe ataendelea kuwa man of the match kwa France.
No.
Lakini player wa maana hapo ni Olise.
No, Olise.
Na hapo mimi nakubaliana na yeye. Ama unapinga hiyo?
ukweli
Okay,
Hiyo ndio
Olise ndiye anabeba
ukweli nayo
ukweli.
timu.
Olise ni mzuri. Olise ni player mzuri.
Olise hata ukuwe striker mgani ama mimi niekewe hapo hata mimi ndafunga.
Olise ni player mzuri. Sijakataa. Mzuri zaidi. Hata ndio maana Real wanachipuka kutafuta player wamchukue.
Hata hiyo level yake si ya Bayern, anafaa kuwa Madrid.
No. No, useme defense ya Bayern. Unajua no.
Bali pia si timu ndogo, usidharau Bayern.
So mi World Cup nayo, hii World Cup mimi napigia France upatwa
Kwa Real ni timu ndogo.
Kwani
asilimia 60 kufika finali. Kutoka hapo sijui atachukua kufika finali.
Sawa, hebu tuendelee na wenzetu tusikie venye watasema.
Hii Freddy, hii Champions League yenye imeisha hii last round. Real na Bayern, nani amefika mbali? Mbona unadharau Bayern sana ukisema ni ndogo kwa Real?
History.
No.
History ni timu ndogo kwa Real.
man,
Huwezi compare Real na Bayern.
Yani story ya nini?
history itachange tu wako kwa World Cup.
Story ya nini? Ofa.
Hata ulinganishe Bayern plus Man U plus Chelsea na huyu wa Liverpool. Hamwezi fikia history ya nini.
Freddy, Freddy.
Hiyo ni kitu haiwezekani.
Nataka utuelezee.
Madrid ni timu yenye iko
Nataka utuelezee.
History ni kitu
Nataka no.
level ingine.
Freddy, nataka utuelezee unaongelea story gani hiyo? Ndio kila mtu ajue, afanue unaongelea story gani ya Real.
hapo
Yenye timu zingine hazina.
Sawa, acha niwahesabie. Madrid iko na Champions League 15.
Sasa ukiunganisha hizo timu zote nimesema hazitafika 15.
Sawa. Sawa.
Bayern iko na ngapi? Iko na 5. Aha. Liverpool iko na 6.
6.
Hiyo si ni 11.
11.
Chelsea iko na 2.
13.
Si ni 13.
Hapa
Weka Man U.
Man U umesema pia na
niko
Man U iko na 2.
Man U.
Freddy kuchukua
Man U iko na 2.
Man U iko na 3.
vikombe vingi.
Sawa?
Man U iko na 3.
Man U iko na 3.
Iko na 3.
Hiyo ni 15.
Zimekuwa ngapi?
Ah, imekuwa 15.
Alafu.
So zimekuwa level timu nne kwa Madrid zimekuwa level.
Yes.
Madrid iko na 15, timu nne bado
Kitu inataka.
Unajua
hazijafikia Madrid.
tukianza kuongelea historia za vikombe za timu imechukulia, mimi mara kwanza nitarangi Chelsea.
Hiyo haihesabiwangi.
Mimi mara kwanza nitarangi Chelsea.
Aje Chelsea iko na nini boss?
Kwa mimi kwa Chelsea kuna nini?
Chelsea iko na nini?
Iko na kila title.
Iko na title.
Kila kikombe ameshachukua yeye already.
Title gani?
Zote amechukua zote.
Mpaka conference ni title.
Kwa ni kikombe.
Ni title bwana, ni title.
Conference.
Si ni kikombe, ni kikombe kama si kikombe.
Mbona
Kikombe kiko pale, hiyo ni title.
Unajua ni sababu nyinyi Chelsea ni timu ndogo mnacheza huko.
Si timu ndogo.
Timu kubwa gani imecheza conference ikatolewa kama haijabeba? Niambie. Timu kubwa imecheza conference na ikatolewa ni gani?
Hiki
Niambie.
Chelsea ni timu kubwa.
mimi hata kwa sahi.
Eh?
Chelsea sio timu kubwa?
Ndo Chelsea.
Yeah.
Sikatai ni si timu ndogo, Chelsea ni timu kubwa. But ilicheza hiyo competition ya conference ikaenda ikabeba. Lakini wewe nitajie timu gani kubwa imecheza hapo conference na ikatolewa?
Ziko mingi.
Gani? Gani?
Ziko. Real Betis sio timu ndogo. Real Betis ni timu kubwa.
Real Betis. Wewe wacha bana. Real Betis ni timu kubwa.
Ona kidogo tu.
Timu kubwa.
Ilicheza na nani final?
Kidogo tu mimi nisikize Freddy.
Mpaka West Ham imechukua.
Freddy akona Freddy amekuwa fans lakini amekuwa opposition sana.
Timu kubwa sio timu kubwa.
Acha nimuelezee kidogo hivi. Last time tumezungumza hii kitu sana tena kwa umakini. Acha tena mimi nikukumbushe kidogo. Ukichukua hiyo Real uilete Premier League, hii champion ya Uingereza, haki ya Mungu Real haiwezi kuja namba 5.
Ligi kuu. Ah?
Haiwezi kuja namba 5. Mimi sikuda sema unaonaga vile Uingereza inakimbia. Mimi nilikuambia hiyo Spain.
Mimi Freddy, wewe ni fan wa Real.
Hata hakuna haja ya kwenda mbali.
Freddy, wewe ni fan wa Real.
Uliona venye Arsenal ilipiga Real. Hiyo na
Ojia, Freddy, wewe ni fan wa Real.
Nelson anaongelea Real gani?
Ngoja nikuulize swali.
Hii mimi nakwambia hii
ya Perez.
Atletico Madrid.
hata ikuwe ile ya Zidane.
Ngoja nikuulize swali.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Tunaongelea Real Madrid.
Madrid ndio tunaongea, kwani tunaongea gani?
Wewe si hivi. Ni timu za ligi gani unaogopa kupatana nazo kwa Champions? Ongea ukweli.
Eh?
Ni timu gani unaogopa kupatana nazo kwa Champions, usipatane nazo kwa Champions? Timu za ligi gani?
EPL.
Kwa nini?
Juu ligi ya EPL natambua ligi ya EPL kuliko La Liga. Lakini tukifika champe, Madrid na Barcelona iko juu. Siko juu.
Sio iko juu. Hiyo wakati ilikuwa wakati wao wa kujiunda.
Wake
Kwa hiyo time ukiangalia walikuwa na players,
Wakujiunda aje? Niambie
Kulikuwa na wachezaji.
walikuwa na Benzema, walikuwa na Cristiano, walikuwa na Kylian Mbappe, Toni Kroos,
Walikuwa na Ronaldo, walikuwa na Casemiro, walikuwa na wakina Di
Gareth Bale.
Casemiro.
Maria.
So ukicompare squad hiyo squad ilikuwa sawa.
Usitaje Mbappe hapo hajabeba hata moja.
Ndio maana saa hii tukicompare saa hii, kila wakati kila timu kuna wakati wake
Champe hajataja hata simuweke hapo.
Hii haina mpira.
tukienda. Kama wakati wa saa hii, tunasema PSG ni wakati wa kung'aa.
Ngoja tu utaona. Wake.
Nyota yake ndio saa hii imetoka.
Chelsea.
Saa hii PSG tunasema saa hii timu kubwa.
PSG. Sawa, si imefanya history, imechukua champion back to back. Sasa niambie timu gani ya EPL imechukua back to back champion?
Liverpool.
Lini?
Kama imechukua back to back.
Lini? Mwaka gani?
Liverpool, angalia leo imechukua back to back.
Mwaka gani?
Historia iko.
Tuambie, mwaka gani?
Angalia kwa historia utapata.
Liverpool imechukua back to back.
Liverpool. Kama imebeba ni kitambo sana.
Back to back.
Ni kitambo sana.
Ni pale.
Tunaongelea saa hii.
Hata Man U ilibeba mbili zikifuatana.
No.
Man U.
Hata wewe tuseme kuongea saa hii, pia wewe hujabeba saa hii. 20th century hujabeba back to back.
Tumekaa.
Tumekaa miaka
Tumekaa miaka 3
Tunaongelea 20
3 aje?
bila kubeba. 3.
2024 tulibeba. 2024.
2024 mlibeba. Alafu PSG kabeba.
Ametuambia
PSG kabeba. Alafu mko wapi sasa?
huyu swali ameuliza.
Hata hii hamtabeba.
Wewe unasema miaka 3, miaka 2.
Unajua Freddy swali yake ilikuwa hivi, timu gani imebeba back to back?
Ndio hatujabeba miaka 2.
Si ndio 24 walibeba. 23 imebebwa na nani? Ni Liverpool. Wewe.
Ati Liverpool.
Freddy, hata hiyo historia mingi bwana wewe.
Man City.
Ati Liverpool aje?
Mimi kwa sasa kusema sasa mimi sasa already Real sasa hii imeruhusu kwa mara mbili.
Ilibeba na Man City.
La Liga ijachukua.
Ati?
Real tulikuwa tunajua, Real tulikuwa tunajua. La Liga imepoteza mara mbili.
Mara mbili.
Barcelona imesha overtake.
Hata
Sasa hii tukiongea wakati sasa hii Barcelona the best team.
Real hakuna.
Sasa hii Barcelona the best team kwa Real.
Real imeisha.
Hii ilikuwa ya kina Casemiro, ya kina wakina Ronaldo, achana wakina Mbappe wakiwa hapo saa hii Real imeisha.
Last season, si season.
Sasa ukianza kutuletea mambo na historia hapa, tuangalie historia, tunaangalia saa hii nani ako on top.
Sasa kutuambia sasa historia. Sasa kutupatia historia sasa hii. Wala niwarudishe nyuma kwa World Cup kidogo.
Hakuna historia.
Brazil alichukua World Cup back to back.
Back to back.
Hiyo wakati ile enzi. Ikapatia hiyo historia sasa hii haiongelewi.
Ndio hiyo.
Sawa, hiyo sasa hii atuongelee hiyo story iliisha na zile enzi. Usikia? Sasa tunaangalia enye iko mbele. Sasa msikia? Haturudi kwenda nyuma kuangalia mlifanya nini nyuma. Mnafanya nini saa hii na kuambia mtafanya nini?
Lakini hata tukiangalia saa hii Madrid hatujakaa sana kama hatujabeba. Juzi tu 2024 tulibeba. Na unaona saa hii tumerudisha Mourinho. Ukileta Mourinho kwa team, hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha unataka kuchukua trophy. Hivi Mourinho hakujangi tu hapa ati anakuja
Sisi wote.
Mourinho alikuwa Madrid.
Kwani Benfica ilichukua trophy? Sasa ametoka mwa Benfica huko.
nani?
Mourinho.
Mourinho mwenye nasema.
Benfica ni timu ndogo.
Kwa nini?
Si timu ndogo,
Benfica ni timu ndogo.
Mbona
si timu ndogo huko
Lakini
unahesabu timu
kwao.
amekuja Madrid.
ndogo?
Huko kwao si timu ndogo.
Na umeona hizi signing zenye amefanya.
Ukisema timu ndogo unamaanisha nini? Wachezaji ni 11 kwa uwanja.
Freddy, no.
Hakuna yenye ako na 8.
Freddy umemuona penye anaelekea. Kwa juu Benfica ni ya Portugal. Kwa juu ya Portugal ni ligi ndogo. No. Hii Benfica imechukua champion pia nayo. Ndimu mkubwa Freddy.
Wacha tusonge mbele. Wacha saa hii tuchukue
Mourinho tunamjua, Mourinho kwa tunamjua ni kwa sababu anaweza kuja kwa timu, aonde timu kama haribu timu.
kwa timu.
Angalia alikuwa Man U, Kenya alifanya, angalia Kenya alifanya Man U.
Venye aliharibu.
Akaharibu akaingia Tote, aliingia Tote.
Akaenda
Sasa si kama Tote.
akaingia Tote.
Alifanya Tottenham, aliharibu akaenda.
Akaenda Benfica sasa
Ameingia timu nyingine before aende Benfica, aliingia Roma.
Roma.
Akaingia amefanya Roma. Hakuna timu.
Akaenda Fenerbahce.
Kufika kuna timu.
Lakini Roma alichukua nini?
Kwa hiyo
Roma alichukua nini? Aliwapea conference. Na ni kocha wa kwanza mwenye amefanya history, amechukua conference wa kwanza
sasa okay. Sasa Freddy sasa hii umetuambia. Sasa Freddy umetuambia.
Freddy ako mbali.
Sasa umetuambia.
na akapeleka Roma final ya Europa.
Freddy, sasa umetuambia conference sio kikombe.
So
Lakini umesema Mourinho alichukua.
Sasa sasa anasema ni kikombe.
alifanya history, alichukua wa kwanza akiwa wa kwanza.
Kwa hiyo sasa hii okay. Akili kuja kwa Chelsea kuchukua hiyo conference, mama sio kikombe. Freddy, usikuwe na ubaguzi.
Saa acha saa hii tu kwa sababu ya masaa na time inakimbia, tuende kidogo kwa transfer mbili kama tatu. Kwa Douglas, uko na transfer yote umeona mahali ama Freddy atuambie?
Mimi sema kwamba saa hii tu nimeona yenye pia imepiga vyombo vya habari sana. Transfer ya Man City ya Elliot Anderson. Anthony pesa amenunuliwa na Man City, hiyo pesa au kwa amefika hiyo kiwango hiyo pesa paundi 130 au kwa amefika hiyo paundi hiyo pesa.
Harakisha.
Hii harakiswa sana.
Sana.
Mpaka sasa hii imefika penye tunaangalia pesa ya Rogers nayo imepanda. So ameanza kukwambia ile tu kukwambia kama huyo ameenda hii pesa kutoka na transfer ya timu yenyewe imeenda huko chini. Mbona sisi kama Aston Villa tuziajirie Rogers na 130 na sisi.
Ndio.
Hiyo ndio venye imepiga vyombo vya habari saa hii. Au ukiangalia vinayo kwa mazingira ukiangalia kama ya Cucurella nao pia sikufurahia sana mimi mfano wa Chelsea sana sikufurahia.
Ilikuuma sana.
Ilituma sana. Toke.
Iliwauma.
Watu ongea itoke.
Iliwauma.
Nini bwana?
Watu ongea itoke tu.
Iliwauma.
Yaani tumejua tu Real hataki watu wa Chelsea mazuri bana.
Hataki inakataa.
Taki mazuri bana. Sisi tunaona wanakujia. Hata transfer iko imeongelewa lakini wakatoa pesa haraka haraka.
Tayari.
Pia ilinuma sana.
Iliuma, ilikuuma.
Lakini hayo nayo saa hiyo anataka hizo Fernandes nayo bado hiyo ni yake ijiongelewa sana, but sioni kama itaingiana sana kwa hiyo pesa kwa Real ni ngumu kutoa. Kwa hiyo tumezoea kama Real kutoa pesa mingi ni ngumu saa hii. Tangu atoe pesa ya Hazard iliwauma sana.
Hazard.
Siku hizo anangoja vitu za transfer ndio mingi saa hiyo anafanya anangojea free agent wanachukua ndio wanaekelea.
Plus we wacha kwa hiyo
Hiyo ndio mambo mingi. Ukiangalia Real pesa mingi imetumia kununua players ni Hazard na ya Cucurella na ya Bellingham. Na huyu na Livramento Inter Milan.
na Gareth Bale.
Hao tu pesa amenunua. Lakini ukiangalia wengine wote, Karim Baba aliingia free agent, Arnold free agent, Konate ndio free agent, Rudiger free agent.
Arnold Konate ndio huyo.
So Real haijazoea ile kutumia pesa kununua wachezaji. Nasikia? Lakini kuingia England nayo timu ile kuangaliwa na season sana.
Lakini wacha hapa nikukumbushe kitu moja. Unajua Real Madrid ni timu yenye saa hii haihitaji maplayer. Maplayer ndo wanatamani kwenda Madrid.
Kama Enzo ana force aende Madrid, kama huyu Rodri wa City. Hao ni maplayer, ma top player wana force kuenda Madrid. Lakini Madrid haiwataji. Ona mtu kama Enzo. Sasa itamleta hapo imchezeshe wapi? Huyu jamaa ana force kuenda Madrid.
Niko na swali moja nikuulize, swali moja.
Atacheza wapi?
Iko swali moja nikuulize.
Eh? Tuko na shida, ingekuwa ni Caicedo.
Enzo angekuwa
Unaona kama ni Caicedo? Hata plus 150 million Madrid ingetoa. Joina number 6, lakini number 8 tumejaza, tuko na Valverde, tuko na Tchouameni, hata kama Camavinga anaweza cheza hiyo number 8.
okay.
6 ndio shida kwa Madrid.
Amna six ndio kwa Madrid.
Ingekuwa ni Caicedo hata hiyo 150 wangetoa.
Rodrigo anacheza namba gani? Kwa Man City.
Rodri, unajua kitu ya kwanza Madrid unajua ni timu yenye itakayo kuchukua wazee. Alafu unaona Rodri tangu apate hiyo injury mbaya akafanyiwa surgery, hajairudi ile fomu yake venye tunamjua. Kwanza hata jana walisema after hii World Cup anafanyiwa surgery. So season hata atarudi kitu January. Juu anaenda kufanyiwa surgery. Sasa mtu kama huyo akuje Madrid akwe mtu wa mainjury kama Hazard. Sasa huyo amekuja kusaidia nini Madrid?
So mnasema shida namba 6. Sasa wakati kama huu Chelsea kuambia mtoe paundi 140 kama 150 kwa Caicedo, mtatoa?
Caicedo tunaweza toa 150 nakubali wanaweza toa. Caicedo ni player mzuri, ni number 6 mzuri.
Okay. Na umesema
Ni namba Madrid inahitaji sana.
mimi ni kuangalia Real Madrid haina shida na namba 6. Ukiangalia jamaa anacheza France,
Tchouameni.
Tchouameni anacheza namba ngapi? Hiyo namba 6 yenye wanasema kuna shida nayo. Lakini akiingia Real hawamuamini. Lakini amecheza kikombe ya World Cup vizuri sana kabisa.
Na amechukua
Na anacheza namba 6.
Namba 6 amedefend game yake, rating yake iko juu.
World Cup, amechukua akicheza number 6. Amechukua. Niambie amechukua na France kitu gani akicheza hiyo number 6?
Hii ndio mara yake ya kwanza kucheza namba 6 kwa France.
So hajabeba.
Hii ndio mara ya kwanza mimi nimekuambia coach kuchukua mtu kuweka hiyo namba, amemwamini sana.
Huwezi sema hajabeba, hajabeba.
Ni kusema France ena mtu mwingine namba 6 nje mzuri kuliko huyu.
Kuna Kante experience.
Kante, lakini mbona kwa Kante ameweka huyu kijana kadogo?
Kante unaona miaka imeenda, but ikifika ndo nawaambia bado France haijaanza kupatana na zile timu kubwa kubwa. Wakianza kupatana na hizi country kubwa kubwa ziko na matop player, Kante atapata nafasi hapo.
Ba mimi kwangu Real shida yake sio namba 6.
Shida ni ya Madrid ni
Ni ile tamaa. Tamaa ya kuangalia player. Huyu ni mzuri anang'ara kwa timu nyingine.
achana na huyu jamaa. Hebu turudi kwa World Cup.
Hiyo ndio siri moja.
Huyu jamaa wa Chelsea achana naye.
World Cup. Naona dakika zinayoyoma, lakini turudi kwa World Cup kidogo.
Kuna transfer kidogo.
Transfer ya World Cup kama Fredia. Kumradi sio transfer za World Cup, ni kumalizia tukisema vile michezo ya World Cup bado inaendelea. Kuna timu hazijacheza, tunangoja zikuje kucheza, tutakuja kuwapea matokeo yake. Nimeshukuru sana kwa wenzangu, tumesaidiana hapa studioni siku ya leo. Acha waende wakiwaambia bye.
Tunasema asante sana kwa wasikilizaji wote na muendelee kutufuatilia. Mimi naitwa Mugisha Desire Rumenge.
Pia nami nashukuru sana kwa kutusikiliza jioni ya saa hii. Na mkue mnatusikiliza hii tuamba zetu na mambo ya World Cup kuchambua. Ni hapa tu, sio pale pengine unaweza pata hii mambo. Pamoja ndio Douglas Nyantenga.
Sasa tumewashukuru sana na tumesema karibu sana, muendelee kuwa karibu nasi.
Asante sana wenzangu watazamaji, tumesema ni asante sana kwa kutufuatilia, mtufanyie share, comment. Asante sana, muwe na wakati mwema pahali mlipo.
Tuzabaho tubikesha Imana n'amaboko yacu, tutabikesha abo mutekereza. Kandi abaduteye umugongo, abibesha ngo bazabaho.